Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Like it, share, and then you comment. Yeah, this guy is saying that Ruto concentrating on Riggy G is a waste of time and money. Riggy G has elaborate plans and strategy how to deal with William Ruto and Kithure Kindiki. Ndio maana mlisikia juzi Kithure Kindiki alisema ya kwamba ati maybe Rigathi Gachagua ndio analeta incitement katika Mount Kenya. I want to educate Kithure Kindiki nimwambie ya kwamba Rigathi Gachagua is going to deal with you in the mountain. Acha hiyo kuleta akina Maina Njenga, hiyo ni kuenda kuleta rapture katika mikutano, but you personally na Rigathi Gachagua ni wawei, wewe ni kuweke mkono wako wa right na leta Rigathi Gachagua nimeweka mkono wako wa left, ati nianze kuwawei katika Mount Kenya, my friend, asubuhi na mapema. Naona vile uliambia Rigathi Gachagua asubuhi na mapema umeenda nyumbani, hivyo ndivyo Rigathi Gachagua atawafanyia wewe na William Ruto in 2027. Don't be cheated, Kithure Kindiki. Ati sasa utafunza Rigathi Gachagua political lesson in 2027. Rigathi Gachagua ndiye atawafunza a political lesson. Rigathi Gachagua ameserve katika serikali ya Moi. Rigathi Gachagua ameserve katika serikali ya Uhuru Kenyatta, he was the former PA of Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua is a former DO, is a ruthless man like William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua ameserve serikali ya William Samoei Ruto. So I understand in and out every step Kahongo is making the mountain. Rigathi ako hivi kwa macho. I'm telling you that for free. Kithure Kindiki, ulikuwa mzuri wakati wa interview, walikuwa interview ukasema ya kwamba Rigathi Gachagua is your friend, is your brother, utaki kuongelea mambo. Ulikuwa umeanza na strategy mzuri kudeal na Rigathi Gachagua. But the moment umeanza kuingilia Rigathi Gachagua na unajua the ground vile imekataa William Samoei Ruto imemkataa. That's the reality. That's the reality. Don't be cheated ya kwamba Mount Kenya wako kwa William Ruto, ishaenda. So ground imeshift kutoka kwa William Ruto iko kwa Rigathi Gachagua. Unaona vile 2017 walishift kutoka kwa Uhuru Kenyatta mtoto wao the chosen one, wakakuja kwa William Samoei Ruto. Sasa ndio wameshift, wamesema mambo ya William Samoei Ruto katika Mount Kenya tawe na washaamua ni Rigathi Gachagua. So if you deceive yourself that you are going to deal with the Rigathi Gachagua in 2027, my friend, I think hiyo ni ndoto. Watu wa Mount Kenya mnaweza niambia. So ground isha shift, wamesema hata ufufue baba yake Uhuru Kenyatta, hata ulete akina watu wote, akina Matiba, uamushe wote, hakuna siku Mount Kenya itarudi kwa William Ruto, sababu hata wao ama babu wao wamekataa. So the ground is hostile. Don't be cheated. Ah, my brother Kithure Kindiki, don't be cheated ya kwamba sasa utaanza kudeal na Rigathi Gachagua kwa Mount Kenya and you want to apply force, huh? Una abduct akina Bill Mwangi. I'm not tribal, but nataka kuambia vile William Ruto, vile Mount Kenya wanadeal na yeye. Bill Mwangi ni Mkikuyu, kila mtu akona freedom ya kufanya kenye wanataka. Una abduct akina Bill Mwangi and then unakuja akina nani wana abduct polisi, unakuja una apply force kuleta kina Maina Njenga kufufua mambo ya Mungiki. The moment you mention the name Mungiki kwa Wakikuyu, my friend, hapo nawakosea. Yale walipitia wakati Mungiki waliwangaisha, my friend, hiyo ni kutaka kupigana na Wakikuyu na uta succeed, Kithure Kindiki. And then you are inciting Kenyans against Mount Kenya. Walikupigia kura to the last breath. They voted for you, William Samoei Ruto. Kithure Kindiki ako hapa, anajua hivyo. Sasa una incite Kenyans ya kwamba Wakikuyu ni wabaya, they are so tribal, wanajipenda kuliko watu wengine, and yet you know what you promised them. So you are inciting Kenyans tuone kwamba Wakikuyu ni watu wabaya, Wakikuyu, my friend, watapiga block. Sasa Wakikuyu watajiweka sema, oh, hivyo ndio wanata sisi ndio tumekaa nini, wametuisolate watapiga kula block. Wata unite pamoja na wasema ya kwamba Kasongo lazima aende, sababu you can't use police.
Umedivide Mount Kenya, Mount Kenya East, Mount Kenya West. You are dividing these people and then you expect kwamba kukupatia amani, my friend. Hizo tactics zako unatumia, my friend. No. You went to the mountain, Kahongo. You told the people of the mountain ya kwamba Raila Amolo Odinga is a devil, is not human being. Wakamkataa, they voted for you. Now Raila Amolo Odinga amekaa sasa, yeye ndio Jesus, umemleta kwa serikali and then you expect the people of the mountain to smile for you. For what reason now? They goons. You have disappointed the people of the mountain. You have betrayed them. How can they trust you again? Sasa Raila Amolo Odinga amekaa mzuri, but wakati alikuja the mountain ulianza kusema sasa ni mbaya, and then you want the people of the mountain wafurahia kwamba sasa Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali. My friend, hawatafurahia. So prepare for it. Don't be cheated ya kwamba watu wa Mount Kenya sasa watakushabikia sasa waseme William Ruto ni mzuri ako hivyo. No, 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 no. Don't be cheated. Unaota. Kahongo, you are daydreaming. Mount Kenya ishaenda. Wewe tumia tu sijui nini, isolate the people of the mountain, sijui tumia polisi, abduct wa Kikuyu, fanya vile utafanya. At long last you have betrayed the people of the mountain, na hakuna siku watakusahau. Hakuna siku Kenya umewafanyia. Sasa ulete Kithure Kindiki, upeleka Mount Kenya ndio deputy president. Eh? Ati sasa ndiye akuja kuwaleta pamoja, hiyo sahau by the way. Sahau. Kithure Kindiki, kama unafikiri ya kwamba ikifika 2027 utawash Rigathi Gachagua asubuhi na mapema, hiyo sahau. Anza kuprepare, the people of the mountain washaenda. Don't be cheated. That's my advice to Kithure Kindiki and Mr. Kahongo.